Go back to work and our children can go back to school and we can open our businesses and move the country forward immediately after election. I think that is a new in Kenya, a new standard. Jambo la pili katika uchaguzi huu, mambo ya ukabila imezikwa katika uchaguzi huu. And I want to say without fear of any contradiction, apart from raising the bar of governance in our country, that we can go to elect our leaders in a peaceful manner, get back to work, get back to business, our kids go to school. Kenyans have also raised a new bar that in Kenya we have buried the politics of ethnicity, that we can vote for a plan, we can vote for issues, we can vote for an agenda, and we can vote across all lines, community, religion, race, and every other divide. So again, to the people of Kenya, we salute you. Pongezi sana wananchi wa Kenya kwa kuinua kiwango ya siasa ya taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwahakikishie Wakenya wote ya kwamba sisi tuliopata nafasi ya uongozi hatutawaangusha. Tutahakikisha ya kwamba kiwango hiki kipya itakuwa ni kiwango ambayo tutatumia kupeleka taifa letu katika kiwango cha juu zaidi kwa mambo yote ya maendeleo, ya umoja, ya ushirikiano na ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Nachukua nafasi hii ya kipekee nikiwa hapa mlimani niwashukuru Wakenya wa mlima huu, Wakenya wa kutoka Mlima Kenya. Nyinyi ndio mashujaa wa uchaguzi huu. Ninyi ndio mumetusaidia kuzika ukabila katika siasa ya taifa letu la Kenya. Kuna mambo mengi yaliandikwa siku nyingi, lakini watu wa Mlima Kenya, mimi nasema katika ibada hii ya kwanza na kwa unyenyekevu na heshima kubwa, asanteni sana kwa kunipa nafasi niwe mmoja wenu na kuniunga mkono ili tuweze kutengeneza Kenya yenye haina mipaka ya ukabila. I truly, truly appreciate that the people of Mount Kenya have taken me as one of their sons. They've stood by me through